Mi nafikiri ndugu yangu Msafiri Mzirai anajua kabisa hii hoja inayohusu Swapfone itaniibua humu ndani, kwa sababu nina hakika anajua kwamba wakati ndo inatoka tu nilianza kuongea naye mimi wa kwanza, nafikiri, sijui kama niko sahihi. Labda tu nijaribu kurekebisha kidogo kwa uelewa wangu kama nitakuwa nimemsikiliza vizuri. Mwalimu wetu Msafiri amesema kota 3, kota 4 inaanza tarehe 1 Septemba. Na ukweli ni kwamba kota 4 haianzi tarehe 1 Septemba kama alivyosema. Kota 4 inaanza tarehe 1 Oktoba. Ukihesabu miongo ya hizo kota kota hizo za mwaka kwamba kota ya kwanza inaanza mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kota ya pili inaanza mwezi wa nne, wa tano na wa sita. Kota ya tatu inaanza mwezi wa saba, wa nane na wa tisa. Na kota ya nne inaanza mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Kwa hiyo kota 4 inaanza tarehe 1 mwezi wa 10 na sio tarehe 1 mwezi wa 9. Sasa tuje sasa kwanza kwenye hili swala la Swapfone. Nafikiri mimi ni mdau sana katika hili na mpaka sasa hivi kiukweli, niwe mkweli tu, ninachimba Swapfone, yani ninachimba USDT kupitia Swapfone Exchange hata sasa. Lakini ninachotaka tu niseme kauli ya ndugu yetu MH pale juu, nafikiri ameshindwa kufafanua zaidi. Swapfone ni exchange ambayo bado haijawa matured katika ufanyaji kazi wake. Ni ukweli kwamba Swapfone wanachimba USDS, miongoni mwao wamelisti coin kadhaa zisizopungua 10 na kitu ikiwepo Pi. Hata mimi nilivyomwona MH ameleta hili hapa ndani nikasema, Mungu wangu, huyu jamaa hatatolewa kweli? Kwa sababu kiukweli huyu ndugu yangu Msafiri alishawahi kusema hii ni scam na hatukupaswa kuliongelea hapa, lakini kwa sababu imeongelewa Pi, ndio huyu ndugu yetu Msafiri kwa huruma yake amesema tuache huu mjadala uendelee. Swapfone walisema hiyo coin ya USDS itazinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 9. Ni ukweli kabisa. Sasa nafikiri huyu ndugu yangu Msafiri hajasoma update ya Swapfone ya hivi karibuni. Kabla tu ya hiyo tarehe 1 mwezi wa 9 walifanya marekebisho ya white paper yao mpya ikiainisha kwamba hata sasa hivi akiingia kwenye white paper ya Swapfone atakuta marekebisho ya listi ya hiyo mwisho wa kuchimba wa hiyo sarafu ya USDS. Walishabadilisha na kusema ni tarehe 1 mwezi wa 10 na sio tarehe 1 mwezi wa 9. Kumbe nafikiri ni swala la update tu alikuwa hajalipitia huyu ndugu yangu Msafiri Mzirai. Kwa sasa naomba nielezee sasa hii Swapfone. Ukweli ni kwamba Swapfone ni exchange bado haijakamilika. Ni exchange ambayo bado inaanza na imeanza tarehe 20 mwezi wa 7 na walisema tarehe 1 mwezi wa 9 ndio itakuwa ni mwisho wa kuchimba sarafu ya USDS. Lakini kabla ya tarehe 1 mwezi wa 9 wakawa wameupdate white paper yao na kusema mwisho wa uchimbaji wa Swapfone wa USDS itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10. Hata sasa hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndio maana inaendelea kuchimbwa mpaka kufikia hapo, na unapotaka ku withdraw wanakuambia coming soon. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni baada ya hiyo mwezi wa 10 tarehe 1, ambapo sasa ndio kota 4 inapoanza rasmi na sio tarehe 1 mwezi wa 9. Na walifanya hivyo ili kuingia na hii project mwezi wa 10 tarehe 1 hiyo Oktoba. Kwa hivyo basi wameainisha pia kwenye white paper yao hawa Swapfone kwamba mwisho wa uchimbaji ni tarehe hiyo, lakini exchange kama exchange ya Swapfone yenyewe rasmi itaanza mwezi wa kwenye quarter 4 ndio itakuwa matured rasmi, lakini Kwa sasa unaweza uka withdraw kwa sasa hauwezi ku withdraw coin yoyote kupitia hii exchange. Kwa hiyo ina maana kufanya withdraw itakuwa ni mpaka mwezi wa yani kota ya kwanza ya mwaka 2026 ndio hiyo Swapfone nafikiri itakuwa kama exchange. Kwa hiyo sasa kilichonileta tu hapa mimi ni kumsaidia tu updating ya hii Swapfone, kwa sababu nafikiri ndugu yangu Msafiri alishaitoa maanani kutokana na utafiti wake kujua kwamba hii Swapfone ni scam. Mimi bado sijamkatalia, inawezekana kweli ni scam, kwa sababu kiukweli hivyo vigezo vyote alivyosema Swapfone haina passkey, haina sijui vitu gani, haina kabisa, ni ukweli kabisa. Lakini sasa nikija kwenye swala la MH hapo juu kwamba una uwezo wa kumtumia mtu Pi iliyoko kule kwenda kwenye wallet yake na ikafanya kazi na ikaingia kwenye nani, hiyo mimi bado sijafanya kazi. Nafikiri juzi kati hapa alinipigia, bahati mbaya nilikuwa kanisani sikuweza kupokea simu, labda ndio alikuwa anataka kuniambia hilo jambo, na mimi nimejaribu kumtafuta asubuhi hii hakupokea simu. Nafikiri pia naye atakuwa yuko busy. Labda niombe tu mimi kwa kuwa nilikuwa nimeshaingia sikuweza kutoka kwa kweli. Nilijaribu tu kuendelea kuchimba, lakini sijafanya majaribio hayo, na kwa kuwa USDS bado hatuna uhakika nayo, mimi nisingeshauri mtu yeyote humu ndani aingie kwenye hiyo, kwa sababu ni wazi mwalimu wetu alishatutolea ufafanuzi mzuri sana. Sasa mimi kwa kuwa nimeshaingia niliamua nikae mazima, ila kwa mtu ambaye hajaingia sishauri aingie huko, sishauri, kwa sababu kiukweli Msafiri alijaribu kudadavua vizuri sana. Sasa basi, kwa kuwa tumepata taarifa ya MH hapa, acha na mimi sasa nijaribu kufuatilia kama itakuwa ni ukweli unaweza ukanunua, basi ninaomba Msafiri, kwa sababu lengo ni sikupata Pi nyingi sana bana. Kwa kuwa mimi binafsi kwa kweli USDS zangu nimezibadilisha kuwa Pi nyingi sana. Kwa hiyo maana nikiamini kwamba USDS ni stable coin, haibadiliki, haiwezi kupanda wala haishuki. Maana USDS moja ina thamani ya $1.1 kwa mujibu wa white paper. Sasa mimi nimefanya zile nyingi sana nilizozipata, nimenunua Pi tu. Kwa hiyo nina lundo la Pi huko, kama itafaa inawezekana nikafanikiwa, lakini bado nashauri mtu yeyote asiingie kwa mujibu wa utafiti wa mwalimu wetu Mzirai Msafiri. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo kaka. Hebu jaribu kufuatilia kuhusiana na hiyo miongo ya mwaka, hizo kota hizo, kwamba kota 4 inaanza rasmi mwezi wa 10 na tayari walisha update Swapfone. Hata ukisoma sasa hivi jaribu kuingia kufanya utafiti wao, imebadilika. Badala ya tarehe 1 mwezi wa 9 sasa hivi ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo uchimbaji wa USDS katika exchange ya Swapfone utakamilika na kuishia rasmi tarehe 1 Oktoba. Asante.
Naam, nimekusikiliza. Kwanza ni kweli nimekosea katika zile kuzipangilia zile kwata. Iko hivi. Swapfone kama nilivyoelezea huko awali kabla ya siku za leo huko nyuma, jinsi uhalali na udhibiti wake. Watu wengi sana walinifuata inbox, wengi sana, wengi wengi wengi, wakitaka niwaelekeze jinsi ya kujitoa katika Swapfone. Wanajitoaje kwenye Swapfone? Tayari ameshajiunga. Lakini wapo humu ni mashahidi, hakuna hata mmoja niliyemwelekeza jinsi ya kujitoa. Ila majibu niliyempa ni kwamba kwa sababu umeshajisajili, Kwa sababu umo humo ndani, basi wewe endelea kupambana, usitoke. Kwa sababu umeshajisajili, usitoke, endelea kupambana. Kwa sababu hiyo ni ndoa, ushafunga ndoa, basi pambana kama ndoa za ndugu zetu wa Kristo. Ushafunga ndoa, hata ukikutana na changamoto pambana. We ni wakufa na kuzikana, ushakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kwa nini nimewambia waendelee kupambana? Mimi nimetoa maoni yangu kuhusiana na Swapfone. Sasa maoni yangu niliyoyatoa kutokana na tafiti zangu haimaanishi ya kwamba ndiyo sheria mpaka wewe unataka kujitoa humo. Je, kama maoni yangu hayakuwa sahihi, zile USDS zako, kuna mtu anasema mimi nina USDS mpaka sasa hivi kutokana nina referral, afu kila siku nafanya mining nina USDS karibia laki. Inamaanisha kwamba mtu ana dola laki, alafu anakwambia kiongozi, nielekeze tu nifanyaje nitoke katika huu mfumo. Kweli mtu unamwelekeza anatoka, alafu baadaye Swapfone inakuja kuwa kumbe ilikuwa ni exchange ya uhalali na ya ukweli. Unaweka wapi sura yako? Ile mtu akikusikiliza kwenye magrupu ana sauti yako anaisikiaje? Kwa hiyo mimi sijawahi kumwelekeza mtu hata mmoja ni namna gani ya kujitoa katika Swapfone. Ijapokuwa namna zipo, ukatoka na taarifa zako wasizipate tena, zikafutika katika sifa zao. Hiyo namna ipo, lakini siwezi kumwelekeza mtu kwa sababu haya niliyofanya ni utafiti na maoni yangu. Kwa mimi nimeweka yale nimefanya follow up ambayo ndani yake ina opinion, ina maoni ya kwangu mwenyewe binafsi. Tunapokuja kwenye swala la Swapfone, sasa hivi wameruhusu kipindi cha kipengele cha send, kuna send alafu kuna withdraw. Kwa unaweza ukamtumia mtu zile kile ulichokipata ndani ya Swapfone, una uwezo ukamtumia user mwenzako. Kama nilivyotoa mfano, mimi nina hizo USDS ambayo ni sawasawa na dola, au nimeziconvert zikawa ni Pi. Nina uwezo zile Pi nikazi withdraw zile USDS nikazihamisha kwenda kwa user ambaye ni wa nini, ni wa Swapfone. Kwa nikatoa kwangu nikampa Felician Bukene USDS 100 au USDS 2000. Hicho kipengele kwa sasa hivi kinafanya kazi. Sasa kama una uwezo kuhamisha sarafu kutoka kwenye soko lako kwenda kwenye soko, yani kwenye exchange yako kwenda kwenye exchange nyingine, halafu hapa katikati hakuna udhibiti, mpaka hapo ni inaonekana hii ni dalili za scam, kwa sababu huwezi ukafanya kutuma muamala kama vile anavyofanya OKX. Unamtumia mtu muamala, ndio tuko katika building, lakini ndani ya building kikisharuhusiwa kipengele kimoja cha kutoa kitu nje ya hiyo project, basi tafsiri yake kinatakiwa kiambatanishwe na nini? Na kiambatanishwe na nini? Na udhibiti, either ni passkey au ni password. Wewe kuna sehemu ya kuweka password au kuwe na kitu chochote ambacho kitakuwa ni kinafatisha ile withdraw yako iwe salama, isije mtu mwingine akaingia afu akaweza kufanya hizo transaction. Naam. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikazie kwamba wewe ambaye tayari umo, endelea kuwemo. Kama ni mradi ambao unafanya wa mining, fanya mining, endelea kufanya mining, ila usialike mtu kwa sasa hivi, usialike mtu. Ila kama unaweza ukalika mtu ukamshawishi naye akashawishika mwenyewe, alika, lakini isiwe ni sababu ya kuja baadaye. Yani fanya wewe kama wewe, ila usimpe mtu hii fursa kwa sasa. Kawaambia watu wapya, kaeni pembeni. Kama wewe tayari umo, endelea. Naam. Kwa mimi nimefuatilia nikaona walitoa, kwa sababu mimi sio mtumiaji wa hiyo, ila ilinilazimu niingie ndani yake ili niweze kujua exactly papoje, ili niweze kufanyaje, Kuwapa watu kitu sahihi. Kwa hiyo mimi niliingia kipindi ambacho white paper yao ilikuwa imeshaandika kabisa ya kwamba mining itaisha tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa kama mining itaisha tarehe 1 mwezi wa 9, tukakubaliana na wale watu wa Swapfone tusubirie tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa kumbe wame extend muda. Kwa kama wameongeza muda, wameupdate sijui kwa sababu simo ndani yake. Kwa hiyo kama watu wazungu wanavyosema time will tell, muda utafanya utaongea. Tusubirie tarehe 1 mwezi wa 10, huenda wakaweka udhibiti sasa na kutoka katika ile mashaka ya kuwa ni scam project, wakatoka kwenye ile mashaka wakaingia katika udhibiti mwingine, ikawa ni exchange halali. Lakini la mwisho la kuongezea ni hili ambao ni muhimu sana. Tujalie Swapfone ni project halali, sawa? Tuijalie Swapfone ni project halali, sio scam project, ni halali 100%. Alafu zile USDS unazozipata unaweza ukazibadilisha zikawa ni nini? Ni Pi. Kwa sasa hivi ambao Pi hiyo haijawa listed kule. Je, itakapokuwa listed Pi katika hilo soko, zile Pi ambazo zimepatwa kabla ya hiyo project haijawa KYB, hizo Pi ni halali? Kwa elimu yangu mimi hili sina majibu nalo, kwamba imepatikana Pi nje ya mfumo ambao sio halali, alafu ule mfumo ukarasimishwa ukawa ni halali kwa kupass KYB. Je, zile Pi ambazo zimepatikana kwa nje ya uhalali zinabadilika nazo zinakuwa ni halali? Hilo ni swali ambalo nitataka kama kuna mwenye uelewa. Mimi sina uelewa nalo. Kama kuna mtu atakuwa na uelewa nalo, basi ataweza kutung'amulia hilo, kutuambia hilo lipoje. Swali langu ili lieleweke, la mwisho niliweke sawa ili mlielewe zaidi ya mjibu. Iko hivi: masoko ya exchange ambayo yamepitishwa KYB yamepelekewa Pi halali. Sawa? Hatujui sasa, tujalie aliyepeleka zile Pi ni Core Team, tujalie hivyo, aliye deposit Pi katika OKX, katika Bitget, katika nani iliyo katika sijui hizo platform ambazo zimepass KYB ni Core Team. Wametoa Pi zao katika address wallet zao wakapeleka kwenye masoko ya exchange. Tujalie OKX amepewa Pi milioni 400, Bitget amepewa Pi milioni 200. Tujalie tu hivyo. Sasa mimi nina USDT zangu, nataka ninunue Pi. Kwa hiyo nitanunua Pi ambazo tayari zipo halali kwenye masoko ya exchange. Kwenye zile soko kuna Pi milioni 400. Kwa mimi mfano nataka ninunue Pi zote milioni 400, kwa hiyo nitaangalia ni USDT ngapi, Pi moja ina thamani ngapi, ni sawasawa na dola ngapi ninaweza kuzinunua zile Pi zote. Kwa hiyo nita deposit, nitaweka dola, nita deposit dola USDT. Nikisha deposit nitaiconvert ile USDT inakuwa nini? Inakuwa Pi. Alafu zile Pi inakuwa nazimiliki mimi. Kwa mwingine akitaka kununua Pi katika hilo soko, mfano OKX, hatoweza kwa sababu hakuna Pi. Mimi nimeshazinunua zote, si ndivyo? Labda ni mimi ndio niziuze, nimuuzie yeye, lakini nikazihamisha sasa Pi kule nikazipeleka katika Pi browser, inaonyesha kwamba ile exchange inakuwa haina tena Pi ya kuuza. Tunaelewana? Kwa hiyo nikiwa namaanisha Pi zinazonunuliwa na Pioneer au na user wengine katika masoko ya exchange ni Pi zile ambazo zimetokana na total supply ambazo ni Pi bilioni 100. Swali tunauliza, Swapfone wameiweka Pi.
Unavyochimba USDS zako ambao ni United States Dollar Swapfone, unao uwezo zile USDS ukazibadilisha zikawa ni sarafu ya Pi. Kwa kama una USDS 100,000 ukazibadilisha zikawa Pi, kwa unaangalia 100,000 kwa ratio ya dola ya Pi moja 0.3 unapata Pi ngapi, si ndivyo? Kwa unaweza ukajikuta umepata Pi kama 300, sawa eh? Au kama, oh, sorry, kama umepata Pi kama hivyo 300 au 100,000, kama una dola 100 hivyo, kama Pi 300 hivi, kama Pi mia, kama 300 ya kama sijakosea, au 100, Pi 100 yeah, unaweza ukapata Pi 100. Kama ndivyo, kwa mahesabu hayo ya haraka haraka mnaweza mkanirekebisha. Tujalie tu ukapata Pi 100, sawa, kwa Swapfone zako 100, si ndivyo? Ambao ni sawa na dola 100. Swali linakuja, zile Pi kule core team wametengeneza Pi total supply bilioni 100, lakini mimi nimepata Pi kinyume na zile total supply ya Pi. Swali linakuja, zile Pi zitatumika wapi? A. B, zile Pi zitakuwa ni halali vipi? C, zitakuwa na thamani sawa na zile Pi ambazo zimetokana na total supply ya core team? D, swali la mwisho, masoko ya exchange yote ambayo yana Pi, ukiingia katika info ya Pi inaonyesha kabisa pale max supply, total supply, circulating supply, hivyo, si ndivyo? Sasa inasoma total supply Pi bilioni 100, lakini kwenye Swapfone nimepata Pi ambazo ni kinyume na total supply. Masoko ya exchange itasoma total supply sawasawa na Pi ngapi? Je, itabadilika total supply au haitobadilika? Na kama itabadilika total supply katika masoko ya exchange, vipi kuhusiana na tokenomics ya core team? Kwa sababu kuamua mambo yote kuna ndio inaitwa hiyo tokenomics. Tokenomics ya Pi inasema ina total supply bilioni 100, lakini leo watu wa Swapfone wamepata Pi kinyume na tokenomics. Swali, zile Pi zilizopatikana kinyume na tokenomics zitakuwa na matumizi sawa na Pi zilizokuwepo katika mradi wa core team? Nadhani hapa nitakuwa swali sasa nimeliweka sehemu yake. Hilo swali mimi nawapa nyie, mimi sina majibu yake.